James, je, mke wako ulionyeshwa na Mungu, ulionyeshwaje?
Haris, takusalimia kidogo. Tusisalimiwe.
Ndio no, ataanza na safari na salamu, alafu ataendelea na safari pia mtumishi wa Mungu.
Are you serious? Au anze na safari afu salamu baadaye.
Tuna hamu ya kusikia kama Mungu alimuonyesha, Mungu alimuonyeshaje kwenye ndoto? Alisikia sauti kubwa kama Margaret alikuwa amesikia ile sauti wakati anasoma kile kitabu cha kwake, au ilikuwaje mpaka akajua kwamba huyu ndiye mtu wa sawa? Sasa utaanzia tena.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimebarikiwa. Amen.
Amen. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya maono haya ambayo leo yametimia, na katika kutimia basi yataendelea kuleta matokeo makubwa Dar es Salaam, Tanzania, nje ya Afrika. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Amen.
Asanteni, Mungu awabariki Margaret na mme wako. Maswali sijasahau.
Karibu.
Anaitwa Elizabeth, ni rafiki yangu, mke wangu.
Okay.
Tuna miaka 13 katika ndoa,
Makofi tafadhali.
na katika hii miaka 13 ambayo tuko katika ndoa, tuna ujasiri dunia yote ikisikia na Mungu akisikia kwamba tuna health and happy marriage.
Amen.
Ndoa yenye afya na furaha.
Siku moja nikiwa kanisani naongoza ibada, Elizabeth akija kutoa sadaka,
Asante.
nikamuona na ndani yangu nikasikia sauti inaniambia, huyo ndiye mke wako.
Wow.
Nilianza kukemea na kusema, shetani unanivurugia ibada sasa hapa. Lakini amazing ni kwamba yeye alipoelekeza macho yake madhabahuni, mara moja alisikia sauti ikimwambia, yule ndiye mme wako. The same day, seconds labda zinatofautiana, lakini alisikia sauti hiyo.
Wow.
Na kutokea hapo tulianza safari ya mahusiano. Of course ilikuwa ni ngumu, sikuwa nimewahi kutongoza msichana.
Kwa kweli.
Na kwa hivyo ilinigharimu kwamba nimfuate namna gani. Niliandika kimemo nikamtuma rafiki yangu na akakipeleka.
Jesus.
Wow.
Alipokipeleka ilichukua miezi 9 kujibiwa.
Yule rafiki alipeleka kweli?
Alipeleka.
Wow.
Na baada ya hiyo miezi 9 tulianza mahusiano ya urafiki, na ilituchukua miaka 6 katika urafiki wetu ambao sio wa kudonoana donoana, yani ile unamvua nguo mtu kabla ya wakati.
Asante.
Hatukufanya hivyo. Basi mwaka wa 7 ndio tulioweza kuoana, ndoa yenye baraka, ndoa yenye furaha, na kutokea mahali pale tumeendelea vizuri mpaka leo tuna test namna hiyo.
Wow.
Amen.
Wow. 7 good years. We binti unachumbiwa miezi 3, unaanza kumwambia mwanaume hunioi, mbona hujaja kwetu, lelelelelelele. Mtafute Bwana.
Asante. Naomba tuongeze makofi mengine tena.
Hivi Haris, sasa hivi kuna watu wanakaa miaka 7 na wakaja kuoana kweli?
Na ndio maana mchungaji amejibu maswali yote kwamba inawezekana ukadate mtu kwa muda mrefu bila ya kufanya ngono. Very clear. Mnayetuangalia mtuone mtujue
Very clear.
kabisa, yani kwamba kumbe mnaweza kama mna mahusiano kwamba mtaoana na wala msifanye dhambi.
Ukiamua kufanya dhambi, it is your choice. Lakini kuna watu wanaweza kukaa bila kufanya dhambi na wakafika wakaoana 6 years, hata 10 years.
6 years. Sasa kanisani huendi, unafikiri mchumba utampata wapi? Mke bora utampata wapi? Kwa hiyo jamani, naomba tuongeze makofi tena kwa mtumishi wa Mungu. Vijana wanayetutazama, wanayetusikiliza kupitia Praise Power wajue kabisa kwamba inawezekana kuwa na mchumba na mkaishi katika utakatifu.
Ambaye sasa hivi anatupa shida sana vijana wengi.
Yeah, vijana wengi unakuta mtu anaingia tu Instagram anasema, ah, huyu kaka naona ameposti gari, nadhani hii gari itakuwa ni ya kwake. Huyu kaka akimtumia message, dada nimekupenda, unajua. Message ya kwanza, okay, hamna shida, mamangu amedondosha simu chooni. Kesho yake atamwambia jamani, mama naumwa sana, inabidi nisafiri. Yaani kijana ambaye anataka kukuoa, alafu ukawa na mambo kama hayo ni ngumu. Alafu pia mwanamke ukichumbiwa unaringa ringa kidogo, miezi 9, miezi 9 ni kikaratasi kime.
9.
Yeye mwenyewe anapenda.
Eti umeambia
Yeye mwenyewe ameonyeshwa, lakini anaangalia anasema, ah.
we leo tu umehamia. Umeenda kukaa huko huko. Mtu kakwambia tu nakupenda, umehamia. Hebu acheni zenu huko. Subirini. Elisa, tuambie, hivi uliishije ile miaka 6?
Kabla ya hapo Harris, ilikuwaje?
Okay.
Kwa nini ile miezi 9 alisubiri? Yaani yeye mwenyewe alishaambiwa this is the one.
Yes.
Lakini kwa nini aliuchuna ile miezi 9? Alafu swali lako litafuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimebarikiwa, amen.
Nimebarikiwa, amen.
Pia namshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametupa kuwepo mahali hapa. Swali ambalo nimeulizwa kwamba ni kitu gani kilichonifanya ninyamaze kimya hiyo miezi 9. Kitu cha kwanza, katika maisha yangu wakati ule nilikuwa sijawahi kuandikiwa barua na kijana yeyote.
Ulikuwa na umri gani wakati huo mama?
Nilikuwa na miaka 19.
Basi sawa, tuendelee.
Nilikuwa sijawahi kuandikiwa barua yoyote na kijana kwa sababu ya msimamo ambao nilikuwa nao, kwa sababu nilikuwa nimemaanisha kumtumainia Mungu na kumtegemea. Hivyo sikutaka vitu vya kuzubaishwa au kudanganywa. Hivyo alivyomtuma rafiki yake kuleta huo ujumbe, kwanza nilimtazama nikamshangaa, mimi au umekosea? Akasema ni ujumbe wako. Nilifikiria sana, nikasema huyu kijana ninamheshimu sana kama mtumishi wa Mungu, inakuwaje?
Imagine. Analetea habari za mapenzi hapa. Ni siko huko kabisa. Anauliza mchungaji, kwenye watumishi hawaoi.
Hivyo nilimshirikisha rafiki yangu, alikuwa hajaokoka, rafiki niliyekuwa naye. Kwa upande wake yeye alikuwa na tabia za vijana vijana. Akasema umepata bahati. Nikamwambia siko hivyo mimi. Hapana. Kwa hiyo nilitulia mpaka hiyo miezi 9 kweli ilipita, yani mwaka mwingine. Sikumjibu mwaka huo huo. Baadaye
Sasa maisha yalikuwaje pale kanisani? Kama humjibu, ukimuona mchungaji yuko pale mbele, unatoa sadaka, unapita. What and life, how was the life?
yani hata sikuwa na msogelea sasa muda huo. Sikuwa tena, sikutaka kwa sababu niliona kama ananipotezea muda wangu.
Asante mama.
Kwa hiyo kitu kilichonifanya niweze kutoa jibu, nilimshirikisha mama yangu mzazi.
Wow.
Nilimwambia mama, kuna kijana hivi na hivi kaniandikia ujumbe, ananipenda, anatamani tuwe marafiki, baadaye uchumba na ndoa. Mamangu kuna kitu alinijibu. Akasema, mwanangu, huyo kijana ninamfahamu, amesimama na ameokoka, kwa hiyo hawezi kukudanganya.
Wow.
Amen.
Mama mkwe kapiga pande.
Amen.
Alafu pande lenyewe la ukweli kwamba akiweka tu saini, mimi namjua, ameokoka, hawezi kukuyumbisha.
Amen.
Ukajisikiaje moyoni baada ya mama unayemwamini kukwambia maneno yale mazuri namna hiyo?
Nilipata amani.
Amen.
Nilipata amani mama nilivyomshirikisha na alivyonijibu. Kwa kuna kitu ambacho kilinipa ujasiri hata wa kumjibu yeye, na tukaendelea katika safari yetu.
Majibu yalikuwa kwenye kipande cha karatasi pia, afu kaandikaje ukasema ndio nimekubali, au ukaandika tu hivyo jina lako na signature na sahihi?
Ndio, hapana.
Niliandika pia barua kumjibu.
Kampa rafiki tena.
Ndiyo, kwa sababu mimi nyakati hizo sikuwa na ujasiri wa kusogelea kijana, kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza hata kuniandikia ule ujumbe, sikuwa na huo ujasiri. Kwa hiyo nilituma mtu mwingine pia akaufikisha ujumbe. Kwa hiyo tukaanza mawasiliano kwa njia ya barua.
Love. Ilikuwa ni kijijini au ni ya mjini?
Sio kijijini. Nyakati hizo simu ilikuwa changamoto.
Okay.
Ndio.
Sawa. Tupige makofi jamani kwa Mungu. Napata feelings ya uchumba mtakatifu.
Yeah.
Natamani kila kijana asikie na aone.
Na apite hizo hatua, asikurupuke.
Kwa sababu tumekosa ushuhuda hizi. Huwa tunafikiri tu ni shortcut, sio kwamba unakutana na mtu unampenda, anahamia kwako, anabeba na nguo, mnaanza maisha, mnazaa mtoto, ndio mnaenda.
Akifika tu akuta kijana na TV, na sofa na friji, ah bwana nimeshapata mume.
Hey, hatusikia story hizi.
Anahamisha nguo moja moja.
Mungu atusaidie sana.
Lakini Harris.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.